Wa hapa na pale kwa kuamini kwamba Yanga mmekuwa ni kama mandonga, yaani mkipigwa kama mmepiga. Haya maneno unayachukuliaje? Ni maneno ya utani, lakini pia yanalenga kwenye ukweli, yaani tunaongea sana kuliko vitendo.
Young Africans ina mechi ya 43 leo haijapoteza mchezo. Young Africans imefungwa na Al Hilal mchezo mmoja, imetoka sare mchezo mmoja. Unaopata fursa ya kuzungumza na afisa habari, create swali ambalo litakuwa na faida kwa wasikilizaji wako. Ukisema Yanga kama Mandonga unamaanisha nini? Kama ni utani wa mtaani, wewe professional achana nao, ukutana na afisa habari, zungumza na vitu ambavyo vitakuwa na faida kwa watazamaji wako. Sasa Yanga Mandonga, acha mashabiki waseme hivyo. Wewe afisa, wewe mwandishi wa habari, si sawa kukeli kitu cha utani wa mtaani ukaja ukiuliza kwenye interview serious kama hivi kaka.
Yes, kuhusiana na Young Africans kufananishwa na Amandonga, Ally Kamwe aliweza kujibu hapo mara baada ya kuulizwa na mwandishi mmoja wa habari, na hivyo ndivyo alivyoweza kujibu kufuatia hichi ama kufuatia hiyo video ambayo iliweza kusambaa kwa siku ya jana. Jemedari Saidi, mchambuzi mkongwe wa soka hapa nchini Tanzania, ameweza kuwafunda waandishi maafisa habari wa vilabu hivi vitatu hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Ally Kamwe, Ahmed Ally, alikadhalika Zaka Zakazi ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Azam FC ambaye hivi sasa yuko kwenye kifungo. Anasema, nimefurahishwa sana na jibu la meneja wa habari na mahusiano wa Young Africans ndugu Ally Kamwe akimtagi. Ni vile tu hawa viongozi wa hivi vilabu vikubwa wanapatikana kirahisi kufanya nao mahojiano, vinginevyo kama isingekuwa kupatikana kwao kirahisi, unajiuliza mtangazaji anawakilisha chombo cha habari anauliza swali la hovyo hivi mara tu baada ya mchezo wa dabi. Hivi baada ya wiki nzima ya Ally Kamwe kuzunguka kwenye vyombo kadhaa vya habari kunadi hii mechi, mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1, hiki ndicho ndugu mtangazaji alichokipata kumuuliza meneja wa habari na mahusiano. Kweli hii haijaja bure bure, ni vile vijana wanaamini jamii yetu inapenda vitu vya kipuzi puzi sana kuliko vitu vya msingi. Matokeo yake hata wamiliki wa vyombo na walaji wanashindwa kuona makosa na upuuzi unaendelea kutamalaki. Kama maafisa wa vilabu wataamua kukataa ujinga na kujikita kwenye mambo ya msingi na yenye weledi, hata hawa wauliza maswali watabadilika na walaji watabadilika. Kama Ahmed Ally, Kimtagi Ahmed Ally, Ally Kamwe, Hashim Ibwe au Zaka Zakazi na wenginewe mtasimamia mistari, kuna ujinga mwingi sana utaondoka kwenye tasnia. Vijana watakuja kwenu wakiwa wamejipanga na kuuliza vitu vya msingi. Sasa hivi wanajua kufanya mahojiano na wanahabari wa vilabu ni rahisi mno, kwa kuwa wanaokoteza upuuzi, wanakuja kuuliza na mnawajibu kuwafurahisha. Hongera Ally Kamwe, wanahabari badilikeni, tafuteni maswali ya msingi. Bin Kazumari akiweza kuandika hapo bwana Jemedari Saidi. Tupe pia mtazamo kuhusiana na hilo.